Na ukinenepa tena, nini kitatokea? Magonjwa yataanza kuondoka, yataanza kuondoka, yataanza kuondoka. Mwenye hekima mmoja aliwahi kusema, ukiingia kwenye chumba chenye giza kabisa, ukiingia kwenye chumba chenye giza kabisa, lakini unajua switch ilipo ya kuwasha umeme, unajua nini utafanya? Utaenda kwenye switch ilipo. Hautafika na kuanza kukemea giza, ninakwambia toka. Hautafungua dirisha giza litoke. Utaenda mahali switch ilipo, utawasha. Ukiwasha, nuru ikiingia, giza litajua wapi pa kwenda. Hautasema ngoja nitafute mahali niliweke. Giza litajua wapi pa kwenda, na lina heshima sana. Na ndivyo ilivyo. Kwa kadiri ambavyo utajilisha, unatafuta unene kwenye eneo gani? Inawezekana unatafuta unene wa kimaombi, inawezekana unatafuta unene wa kifedha, inawezekana unatafuta unene wa kihuduma, inawezekana unatafuta unene jambo lolote, litaje, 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 litaje. Kuna unene fulani unatafuta. Huo unene hauji kwa kukaa mahali pale, kwa sababu haya mafuta sio unamiminiwa. Hata umiminiwe mafuta kiasi gani, hautanenepa. Huu unene unakuja kwa kula. Maana yake basi, unapaswa kuwekeza muda kula neno, sio kusoma. Hii ngazi sio ya kusoma tena neno, hii ni ngazi ya kula. Mtu ambaye anakula neno, anakula neno tena na tena, anakula asubuhi, mchana, jioni, na inabidi awe mlafi, quote and quote, awe mlafi. Maana yake anaweza akaamka usiku akala, anapumzika masaa mawili anakula, au ndio watu watanenepa. Lakini mtu ambaye ana hata tu kwa chakula cha kawaida, mtu anakula mlo mmoja, alafu hapo katikati anaruka milo kadhaa, anakuja labda anakula jioni kabisa na anakula vyakula vyepesi vyepesi, huyo mtu hawezi kunenepa. Lakini mtu ambaye amekusudia kunenepa ni mtu ambaye anakula kama mchwa, anakula asubuhi, anakula baada ya masaa 3, anakula baada ya masaa 7, anakula tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo nataka nikupe changamoto mpendo wangu. Angalia ni eneo gani wewe ni mwembamba, au angalia ni eneo gani ambalo nira imekubana, hauna uhuru. Angalia ni eneo gani ambalo hauna maamuzi yako mwenyewe. Inawezekana ni maeneo ya kifedha, inawezekana ni maeneo ya kiafya, inawezekana ni kwenye maisha tu kwa ujumla. Yaani unaishi kwa sababu tu maisha yamepanga hivyo, sio machaguo. Kuna eneo fulani umeshikwa, kuna eneo fulani umegandamizwa na mizigo kwenye mabega yako. Ukishabainisha hayo maeneo, chukua karatasi nyeupe na kalamu, anza kuorodhesha, anza kuorodhesha, anza kuorodhesha. Ukishabainisha hayo maeneo, hayo ni maeneo ambayo unatakiwa kula, na unatakiwa kula sana. Nimesema unakula kama nini? Kama mchwa. Ni maeneo ambayo unapaswa kutafuta neno la Mungu linasemaje kuhusiana na haya mambo. Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na afya? Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na elimu? Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na uzao? Neno la Mungu linasemaje kuhusiana na biashara na kazi za mikono? Usiruhusu tu uendelee. Unaendelea, biashara imefinyiliwa, imevikwa nira. Usiruhusu tu uendelee wakati ndoa iko kwenye hali ya kugugumia maumivu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unapata chakula. Sasa kitakachotokea baada ya kuwa umekula neno la Mungu kwa wingi, kwa kadiri ambavyo utaanza kunenepa, nira itaanza kukuachia yenyewe. Hautahitaji mtu aje akuwekee mikono, hautahitaji mtu aje akufanyie maombezi, hautahitaji mtu aje akufanyie ukombozi. Utajifanyia mwenyewe. Kwa kadiri unavyokula neno ndivyo ambavyo nira inakuachia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na ninatamani kweli kweli kila mmoja wetu angefika hapo. Ni shauku na ni ombi la moyo wangu kwa Bwana, kila mmoja wetu angefika hapo, ya kwamba hauhitaji mtu mwingine ambaye atakuja kuwekea mikono. Unachohitaji ni kujijaza na neno la Mungu, halafu vitu vitaanza kukuachia vyenyewe.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninaita ngazi hii au aina hii ya upako inakusababisha unakuwa mpaka unalidharau tatizo au unaidharau changamoto, na hata ulikemei, yani haukai na kuanza kusema ninakuamuru achia, nakuamuru achia. No, wewe unakula alafu yenyewe inajua nini ifanye. Angalia alichokifanya Bwana Yesu kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 11. Mathayo sura ya 4 mstari wa 11. Ukianzia ule mstari wa kwanza kule, anaelezea alivyochukuliwa na Roho akapelekwa nyikani ili akajaribiwe. Na kuna majaribu na majaribu na majaribu yakaendelea yakaendelea yakaendelea. Mstari wa 11 Biblia inasema hivi: kisha Ibilisi akamwacha, sio akafukuzwa, akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Nataka usikie, kuna nyakati ambazo utabaki peke yako, hakuna wa kukuwekea mkono. Malaika hawako kukutumikia, na ni Roho amekuongoza. Nini kinakupa kushinda? Imeandikwa, imeandikwa. Shetani alivyogundua, huyu ni mnene, huyu jamaa ni mnene, Biblia inasema Ibilisi akamwacha. Na mimi nakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu, unene utengenezeke ndani yako, Ibilisi akuache, Ibilisi aache hiyo ndoa, Ibilisi aache huo mwili, Ibilisi aache hiyo biashara, Ibilisi aache hilo kanisa, Ibilisi aache hiyo familia, Ibilisi aache hayo masomo. Ninataka nikuhimize, wekeza muda kwenye neno la Mungu ili lugha yako iwe imeandikwa, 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 kwa sababu imeandikwa ndiyo lugha ya watu wanene kwenye ufalme huu. Wanaweza wakasema imeandikwa mpaka shetani au ibilisi akawaacha. Ninao ushuhuda wangu. Nikiwa kijana wa kidato cha pili nimewahi kupata matatizo ya macho. Wale ambao wananifahamu wanajua hili. Nilipata matatizo ya macho, nikaenda nikapatiwa miwani ambayo inatumia lens, lakini baada ya kujifunza neno la Mungu kuhusiana na afya ya kiungu likanijaa sana kwa uendelevu. Sikuomba, nilitoa ile miwani nikaweka pembeni, na ndivyo ambavyo Bwana Yesu aliniponya. Ni nini? Nilikuwa kuliko tatizo. Na shuhuda nyingi sana kwenye maisha yangu, shuhuda nyingi sana kwenye maisha yangu zimetokea kwenye ngazi hii ya upako. Mara nyingi ninajaa neno la Mungu, ninanenepa kutokea ndani mpaka ninadharau tatizo, mpaka ninaachana na tatizo, na jenyewe ndio litaamua liende na liende wapi na liende saa ngapi. Nimeona Mungu akiniponya maeneo kadhaa ambayo nilikuwa ninaumwa. Nimeona Mungu akinipatia vitu. Nimeona Mungu akiingilia kati kwenye hali zangu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu nimenenepa kutokea ndani. Kwa hiyo ninatarajia tukionana wakati mwingine, nitaonana na wewe mnene. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninakuombea amani ya Kristo. Ninakuombea Bwana asababishe nafsi yako, Bwana asababishe ufahamu wako unenepe kwa njia ya neno lake. Iwe amani, utele na utoshelevu kwako. Shalom.